Tena hata wengine unakuta kwamba unaweza mkatukanana zaidi hasa sana swala hili.
Tuna changamoto ya kutengeza mbolea kwa sababu ili tutoe tuingize.
Wananchi bado ni wagumu, hawataki kulipa.
Kama tunavyoelewa kwamba kijana kuacha shughuli zake kwenda kuchakata taka ni kitu ambacho sio rahisi, kwa sababu ni wengi masharobaro kuliko wafanyakazi ama wachapakazi. Kwa hiyo twende tukasikilize hawa wana kipi cha kutuambia kuhusiana na shughuli zao wanazozifanya kila siku.
Awali ilikuwa una mrundiko wa taka nyingi mitaani ama hapa palikuwa panajaa kubwa. Alhamdulillah tumedili nalo, tumeliondosha. Tumefanya BAMITA kuwa nzuri, BAMITA kuwa safi. Chingine kwamba tumepata kujiongeza sisi kwa sababu tumepata taaluma ya kutengeza mbolea, tunatengeza mbolea, alhamdulillah tunapata pesa kupitia mbolea yetu, na tuna faida kubwa kwamba tunapata taaluma jinsi ya kutengeza mbolea na kituo chetu kinaendelea na tunapata heshima kubwa kupitia mbolea.
Sisi tumejikita hapa vijana kuhusiana na swala hili la taka, ili angalau sisi tujikwamue, kwa sababu si kwamba ni vyema kwenda kukaa mitaani tukasema kwamba ndio okay maskani tusifanye kazi yoyote. Kwa maana tunapokuja huku tunakwenda kufanya kazi zetu hizi za ubebaji wa taka na utengenezaji wa mbolea ili kuweza kujikwamua na maisha.
Matusi kwa wananchi, kukosa malipo kutoka kwa wananchi ni aina ya changamoto ambazo wanakutana nazo vijana hawa. Lakini muhimu ni tonge ingie mdomoni. Ni zipi changamoto ambazo mnakutana nazo katika shughuli zenu?
Tulitoa taaluma kuhusu hizi ndoo zetu ambazo tunazitolewa taka hizi ozo zisitoe vitu ambavyo haviozi, lakini bado taaluma kidogo ni chache, ambazo pia tunatolewa vitu ambavyo sio vya kuoza. Chingine kwamba tumetengeza mbolea ina ubora hali ya juu, lakini still bado elimu ya mbolea hatujaipata vizuri.
Moja kwa moja ukiangalia katika swala la malipo, kwa sababu ukiangalia tayari unachukua taka vizuri kwa muda mzuri kabisa, lakini si kwamba unategemea kuchukua ile pesa yako ama malipo yako, ama niseme ni ada, si malipo, ni ada tu kama mchango fulani tu wa kufanyia ile kazi yetu ili tuweze kulipana. Lakini tunakuta kwamba wananchi bado ni wagumu, hawataki kulipa. Tena hata wengine unakuta kwamba unaweza mkatukanana zaidi hasa sana swala hili.
Elimu, kwa sababu nilikuwa sijui kama usafi, kama sijui hizi taka nazo ni fursa.
Changamoto kubwa ni mbolea yetu, alhamdulillah tunayo nyingi ambayo tayari imeshawiva, lakini soko bado hatujapata. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa kabisa ni kwenye soko. Kwa hiyo tunaona tuna mbolea nyingi sana ambayo tumeshaivumbika ama imeshawiva, lakini tuna changamoto ya soko pia na support kubwa kwa viongozi mbalimbali hatuna bado. Pia tunataka support kwa viongozi ili kutoa bidhaa yetu kiasi kwamba tutoe tuingize nyingine. Vijana wenzangu kwa shauri, nitawashauri hivi kwamba unajua kuna vijana wengi wanatamani kuingia hapa, lakini awali wanafikiria ni kwenye masuala ya mshahara. Mimi nitakachowashauri kitu kimoja kwamba kazi yoyote mwanzo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nitakachowashauri wasihofie kuingia ama kufanya kazi kwa ugumu wa mwanzo. Kwa hiyo mimi nitakachowashauri waje wafanye kazi, kwa sababu utakapofanya kazi ndio utaona mshahara wake ulivyo.
Kwa maana mimi nawaambia kabisa vijana waache kukaa maskani na waje hapa kituoni, kituo cha usafi Taka Sifuri, waje kujumuika nasi. Nafasi zipo, ila tu maokoto sio makubwa, isipokuwa mwanzo mgumu, lakini taka ni fursa na taka ni ajira.
Kijana, unakaaje mtaani? Kijana, onesha kipaji chako kama tunavyoonyesha sisi, hadi notifications zinasoma na comment tunazisoma. Hadi wakati mwingine, ni mimi wako Ali bin Haj, nyuma ya kamera ni Hawa Jafar. Asante.